Onyesha ufaafu wa anwani Shibe Inatumaliza. Hapa utaonyesha kuwa ni kweli kula unawamaliza watu au viongozi katika hadithi fupi ya Shibe Inatumaliza. Utaweka wazi jinsi wanavyokula, yaani wanavyotoa mali ya umma na vilevile madhara ya wizi wa mali hii ya wananchi. Kwanza, viongozi hawachunguzi ubora wa vyakula vinavyoletwa shereheni. Vyakula vyenyewe vinaweza kuwa hatari kwa afya ya binadamu. Kwa hivyo hapa muhimu kukumbuka ni kuwa tu hawachunguzi ubora wa vyakula. Pili, wenye hadhi ya chini kuruhusiwa kuvitwaa vyao baada ya mwenyenye kujinyakulia vyao kama wafanyavyo Sasa na Mbura. Yaani, wenye madaraka ya chini wanaruhusiwa kuiba baada ya viongozi wa madaraka ya juu kuiba. Jambo hili linasababisha kumaliza rasilimali au vitu vyote vya wananchi. Tatu, viongozi wa mataifa yanayoendelea kutowajibika katika kazi zao. Wanakubali bidhaa duni kurundikwa katika mataifa yao, mfano mchele wa basmati. Kumbuka hapa kidokezo kuwa wanakubali hizi bidhaa duni kuwepo katika mataifa yao. Hapa viongozi kazi yao ni kuchukua tu, yaani kula, badala ya viongozi kufanya kazi yao ya kuhakikisha bidhaa zisizofaa haziingii nchini mwao. Nne, watu walio karibu na viongozi kupewa vyeo ilhali wanyonge hawana kazi. Kwa mfano, Mzee Mambo ana vyeo viwili na wengine hawana. Hata hapa tunaona kuwa wanahudhuria na wanaofaidika na sherehe yake ni jamaa na walio karibu naye. DJ anafungua duka la dawa zilizotolewa katika bohari ya serikali huku wanyonge wakiteseka. Pia viongozi hawajawajibika, yaani hawajawajibika katika kuchunguza utendakazi wa wafanyikazi wao, kwani kutilia mkazo wafanyikazi kwenda kazini na sio wafanyikazi kutenda au kufanya kazi yao inavyostahili. Jambo hili linafanya uchumi wa taifa kwenda chini, kwa maana kufanya uchumi kupungua. Saba, serikali kuwalipa watu ambao hawafanyi kazi mishahara kubwa. Mfano, Mzee Mambo analipwa na ilhali hafanyi kazi. Nane, wananchi wengine badala ya kuchukua hatua mwafaka dhidi ya wanyakuzi, kujongea thamani, kugonjea wakati wao ili nao wanyakue, kama vile Sasa na Mbura. Yaani Sasa na Mbura wanasema waende wasongee ili nao wapate kula pia. Tisa, kituo cha televisheni ya taifa kutumika kupeperusha matangazo ya sherehe ambazo hazina umuhimu wowote katika ujenzi wa taifa. Wanyonge wanafanya kazi ngumu na nzito kwa malipo duni kama Sasa na Mbura, huku wale ambao hawafanyi kazi, yaani wale hawafanyi kazi yoyote, wakijipakulia mishahara minono kama afanyavyo Mzee Mambo. Kama wanavyotuelezea Sasa na Mbura, watu wananyongana na kuuana ili wapate shibe, yaani ili waibe katika mataifa yanayoendelea. Wananchi kama Sasa na Mbura kuchangia katika kuzorotesha uchumi wa nchi zao kwa kufumba macho unyakuzi, yaani kufumbia macho unyakuzi unapoendelezwa na viongozi. Hapa Sasa na Mbura wanapoona viongozi wakifanya makosa kama vile kutofanya kazi yao au hata kuwaona wakiiba, hawachukui hatua yoyote ili kukomesha swala hili. Viongozi wananyakua mali ya mabilioni kwa ujanja na hawajali kabisa. Kwa mfano, Mzee Mambo anaandaa sherehe kubwa kwa sababu mtoto wake wa kwanza ameingia shule ya chekechea na yule wa mwisho ameota vijino viwili. Kumbuka sherehe hii anatumia pesa za umma, yaani pesa za wananchi. Na mwisho, gari ya serikali kutumika katika sherehe za kibinafsi badala ya kuwahudumia wananchi. Kama hapa tunaona gari haya yanapeleka watoto kuogeshwa katika sherehe ya Mzee Mambo. Tafadhali niandikie kama umesaidika. Shukran sana kwa kunisikiliza, kwa kusubscribe.